Kwanza ni wenzetu wa TBA ambao mara baada ya kuambiwa watukabidhi ujenzi walifanya hivyo kwa haraka na walitukabidhi kila kitu. Vile vile pale tulipokwama walitupatia ushauri wa kina, ikizingatiwa kwamba wao ndio walikuwa wakijenga nyumba hizi kabla hatujawapokea. Vile vile ninalishukuru Jeshi la Magereza kwa kutoa maafisa askari na wafungwa ambao kwa muda wote wa ujenzi tulikuwa tukishirikiana nao katika kazi mbalimbali za kitaalamu na zisizo za kitaalamu. Kwa hakika mchango wao uliongeza kasi na wepesi katika kukamilisha jukumu hili. Niwashukuru pia wenzetu wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Mkoa wa Dar es Salaam DAWASA kwa kutusogezea maji mpaka kwenye eneo la mradi. Bila uharaka na kujituma kwao, kazi ya ujenzi ingetuia ngumu na yenye gharama kubwa, maana maji yalikuwa mbali wakati tunaanza kazi. Sanjari na huduma ya maji, huduma ya umeme pia haikuwepo wakati tunakabidhiwa mradi. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa TANESCO kwa kutuletea umeme wa uhakika na wa kutosha, na hivyo kutuwezesha kukamilisha kazi yetu kwa wakati. Idara nyingine ambayo ningependa kuitaja leo ni Mamlaka ya Hali ya Hewa. Wao wametupatia sehemu ya eneo lao kupitisha bomba la maji taka ambalo lilishindikana kuingia kwenye mfumo wa maji taka wa magereza, hivyo kutulazimu kuyatoa nje ya eneo hili. Nao tunawashukuru sana kwa kuelewa changamoto zetu na kuwa tayari kutusaidia kuzitatua. Mheshimiwa Rais, shughuli hii ni yako. Mimi nimepewa nafasi ndogo tu. Sasa ninaomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Ndani kabla ya Waziri wa Ulinzi, ili naye aweze kusema machache, na hatimaye amkaribishe Waziri wa Ulinzi ambaye atakukaribisha rasmi wewe. Ninaomba kuhitimisha maongezi yangu kwa kusema kuwa miradi unayotukabidhi kuitekeleza kwa manufaa ya taifa hili tunaipokea na kuitekeleza kwa heshima kubwa, na kuwa ni fahari ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kushiriki kikamilifu kuliletea maendeleo taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa ninamwomba nimkaribishe Mheshimiwa Kangi Lugola aweze kuongea nasi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Samahani Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kibali chako kama utaridhia, naomba kabla Mheshimiwa Kangi Lugola kutoa hotuba yake fupi, tupate salamu kutoka kwa viongozi wawili ambaye ni Mheshimiwa Azam Musa Zungu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nje, Ulinzi na Usalama, na pia kupata salamu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mwenyeji wetu. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, naomba viongozi hao waweze kutoa neno fupi kabla hatujamkaribisha Waziri wa Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi kuweza kusalimia. Ziara hii imeongoza mimi, lakini kwa ruhusa yako wajumbe na wabunge wa NUU wako hapa, kwa ruhusa yako simameni Mheshimiwa Rais awaone, na kama kuna mbunge yote mwingine asimame. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kazi unaifanya nchini, yule asiyeona basi hana upofu wa macho, ana upofu wa roho. Kwa kweli unafanya kazi kubwa sana, na mimi kwenye kamati tumeridhika. Hivi wiki iliyopita tulikuwa tunapitia utekelezaji wa bajeti wa wizara hizi zote ambazo ziko chini yetu, Kwa kweli Mheshimiwa Rais, wizara zote zimefanya kazi kwa kiwango cha kuridhisha, na tunawapongeza sana mawaziri na vyombo vyote ambavyo vimekuja hapa. Haya ndio mambo tunataka. Kodi inapokusanywa inarudi kwa wananchi wanaohusika na nchi yao, na wewe ukiwa msimamizi mkuu wa masuala haya. Mheshimiwa Rais, nyumba hizi zimeombewa dua na mashehe na baba paroko na askofu alikuja hapa. Na mtekeingia kwa nyumba hizi, dua hii ina maana muwe waadilifu ndani ya nyumba hizi. Sio mmepata mshahara mnatoka banana mnajiokotea kotea vitu mnaleta ndani huko. Mtajikuta mambo hayaendi. Kwa hiyo mkiingia mundani ingizeni wake zenu, ili kuwe na heshima aliyejenga, aliyetoa pesa, na heshima ya Mwenyezi Mungu na mashehe na mapadri waliokuja hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hatuna mgombea mwingine kwenye kiti cha urais. Wewe ndio mgombea wetu na inshallah wewe ndio utakuwa rais wetu. Sasa utapokuja kukagua miradi 2021, si vyema na sisi tukusindikize? Nimemwona mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, nimemwona mwenyekiti wangu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, na watambua uwepo wao ili na nyie mtutambue basi huko siku za mbele. CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli umefanya mambo makubwa sana kwenye nchi. This country is proud of you. Sisi wote tunathamini mchango wako. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nisalimie tu, nisiseme mengi. Muda huu ni shughuli ni yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hongera sana na Mungu akutangulie.
Asante sana. Basi kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kibali chako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe kwa ufupi kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI na ambaye pia ni mbunge wa Ukonga na ambaye pia ni mwenyeji wetu katika eneo hili, Mheshimiwa Mwita Waitara, karibu.
Mheshimiwa Rais na viongozi wote meza kuu, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, karibu sana Ukonga. Nimefarijika kupata nafasi hii na naomba kwa kibali chako niruhusu niseme mambo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na wananchi wa jimbo la Ukonga tunakushukuru sana. Kwanza, uliendesha kikao cha Chama cha Mapinduzi cha kamati kuu cha kunipokea mimi na wengine, na baadaye ukaendesha kikao hicho cha chama mkaniteua kuwa mgombea wa jimbo hili baada ya kutoka upinzani. Nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ukonga. Lakini shukrani ya pili ni kitendo cha mimi baada ya kuchaguliwa muda mfupi sana, hata wiki haikuisha, Mheshimiwa Rais ukaniamini kunipa nafasi kuwa msaidizi kama naibu waziri kwenye wizara yako mwenyewe, naibu waziri wa TAMISEMI. Nakushukuru sana kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, Ukonga hapa nisiposema kwa niaba ya watu wa Ukonga, ukiondoka watanigawana. Kwa hiyo naomba niruhusu niwasemee. Kwanza nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunapozungumza hapa kwenye jimbo la Ukonga, inajengwa hospitali ya wilaya pale Kivule kwenye mtaa wangu ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa. Tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 500, majengo yamekamilika. Mwaka huu kuna milioni 500 nyingine ya kupeleka vifaa. Kwa sasa wananchi wa jimbo la Ukonga na maeneo jirani hawataenda Amana wala Mwananyamala wala Temeke, watapata huduma hapa Ukonga kwa niaba ya manispaa Ilala. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi wangu wa Chanika, Buyuni, Zingiziwa, Majohe na ukanda huu, mama na mtoto tumepata hospitali kwa usaidizi wa wao mwenyewe na serikali ya awamu ya 5 na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anajua na viongozi wa wilaya kipo Mheshimiwa DC, tumejengea hospitali ya mama na mtoto pale Chanika zaidi ya shilingi bilioni 8.4 ndani kwa ndani, nyumba za madaktari, operation na damu pale pale tunamalizana kule Chanika, hawaji hapa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Tunapozungumza hapa Mheshimiwa Rais, Kwenye kata hii karibia kwenda kule Pugu tunapata mradi mkubwa, wanajenga tenki kubwa la maji lita milioni 2 kwa wakati mmoja. Litahudumia wananchi wa kata 9 kati ya kata 13 katika jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na napozungumza Mchina na wakandarasi wengine wapo site, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, tunayo barabara hapa ya kutoka Banana, Kitunda, Kivule, Msongora. Mheshimiwa Rais, umeona klipu zinazunguka. Wengine wanasema mbunge amekimbia jimbo, wengine wanasema baada ya kupata naibu waziri hatutambui tena. Lakini barabara hii Mheshimiwa Rais, ukiwa waziri wa ujenzi umeitaja kwenye bajeti karibu mara 3 au mara 4 hivi. Ina kilomita 11 tu Mheshimiwa Rais. Hii barabara ilitengenezwa, ilikuwa planned kipindi kile tukiwa na kata ya Kitunda, sasa imeongezeka kata ya Kipunguni, kata ya Kivule na Msongora. Ina kata 5 zinazohudumia zaidi ya robo nzima ya wapiga kura wa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba, tunao mradi unaendelea wa kilomita 3.2 kupata lami, lakini sehemu nyingine iliyobaki kama hivi mvua imenyesha, kuna matusi sana hapa kwenye barabara, kwenye daradara. Ningekuwa nakonda kwa sababu ya matusi Mheshimiwa Rais, nisingekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa sababu nahimili vishindo, nimesema nikuombe mbele yako kwenye kivu mkubwa kwa heshima watu wa Ukonga, utuongezee kipande hiki kitengenezwe kwa kiwango cha lami kuanzia Matembele hapa iende Kivule, iende Msongora, watu waende Mkuranga na waende Kisarawe. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza niombe hilo. Ombi la pili, tuna barabara, kuna daraja la Mogaule, daraja la Mongora Ndege, daraja kule la Bangulo. Haya madaraja yote yanapita kwenye mto Msimbazi. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza ukatusaidia hata kwenye bajeti ya mwaka huu ambao unaanza 2021, watu wetu wa Ukonga wapate huduma hiyo, ili wakati wa mvua wapate huduma, lakini pia watoto waende shule. Mheshimiwa Rais, jambo langu la mwisho kwako, hapa tulipo Kipunguni kuna madai ya wananchi wa hapa Kipunguni wametuma message. Nikasema kwa sababu ni mbunge na jirani, Mheshimiwa Bwana yupo pale, ni muhimu sana hili jambo lishughulikiwe walipo fidia yao. Wamekaa kwa muda mrefu tangu miaka 90 na hawafanyi shughuli za maendeleo. Baada ya kusema Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ulionipa kama naibu waziri, nimezunguka nchi hii. Bwana Yesu alisema wasipoamini kupitia watu wake, basi waamini kupitia matendo ya watu wake. Mheshimiwa Rais wa Tanzania watakuamini kupitia matendo yako, na ni kiongozi ambaye unaacha alama. Kote nilikopita wanasema uchaguzi wa rais umeisha, na utaweka historia Mheshimiwa Rais. Mara zote tukifanya chaguzi huwa kura za rais wa awamu ya kwanza zinakuwa nyingi sana, awamu inayofuata zinakuwa chache. Naomba nikuhakikishie haya mambo mwaka huu yatakuwa vice versa. Mwaka huu utavunja rekodi ambayo haijawahi kupatikana katika taifa hili. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana. Mungu akubariki na Watanzania waendelee kuwa pamoja na wewe. Tubaki tuko ngazi ya madiwani na wabunge. Lakini kwa nafasi ya rais, wewe labda kwa sababu kuongeza muda umeshakataa kile tunasema tukupe muda wa kutosha mpaka mwenyewe uchoke. Asante sana kwa kunipa fursa hii Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Naibu.